Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 4 2021, moja katika taasisi ambayo inaendelea kujikita katika masuala mbalimbali ikiwemo kuwasaidia watoto mayatima kushuka katika mazingira mbalimbali, hususan wale ambao mayatima wakiwemo pia wenye mazingira magumu. Tiffa Makullat leo ameamua kwa mara nyingine tena kuwakutanisha watoto mayatima pamoja na walezi wao kufanya harambee. Harambee hii ikiwa na lengo la kuwapatia watoto, kuwasaidia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na kipindi cha sikukuu. Lakini mbali na hapo kunakuwa kuna munshidini mbalimbali, watu wa sekta binafsi, viongozi mbalimbali wanakuwa wanapata nafasi, wanahudhuria, na vile vile taasisi, baadhi ya taasisi zinaleta wawakilishi wao kuja kuchangia kile ambacho walicho nacho. Mimi jina langu Bakari bin Abdullah, endelea kushirikiana, lakini kama kawaida tumefika katika eneo hili, tumebahatika kukutana na baadhi ya munshidini mbalimbali, wengine ni wadau, lakini moja katika watu ambao ni maarufu sana Tanzania, Calypso, msomaji wa nashidi, lakini pia ni mtu ambaye ni mdau sana. Yeye atatuambia ikiwa leo siku hii ya leo ana lipi la kuzungumza, ana kipi na upi mchango wake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakuona mara nyingi sana katika matamasha. Leo ni moja katika sehemu ambayo ya kuchangia watoto mayatima, hususan wenzetu wa Tiffa Makullat wameamua. Kijumla umelipokeaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha siku ya leo hii ambayo siku iliyoandaliwa maalum kwa ajili ya watoto mayatima, watoto ambao hawana sehemu maalum au hawana kitengo maalum. Kwanza natoa shukrani sana kwa viongozi wa Tiffa Makullat kwa kuandaa jambo hili.
Imezoeleka mara nyingi sana katika matamasha kama haya tunakutana na munshidini kutoka Zanzibar kule, hata kwa upande wa Tanzania bara. Wewe kwa bahati nzuri kwa sasa unatokea kule, hebu tuambie hapa umefika kipindi gani na vipi utaweza kuperform?
Mimi nimeingia sasa hivi, yani muda huu ndio ambao nimetoka kutoka Dar es Salaam, nimeingia Zanzibar kwa ajili ya jambo letu hili, na inshallah nafikira ratiba yote ipo hadhir kwamba kila mtu atapata wasa wa ku perform, basi inshallah.
Mchango wako kwa taasisi kama hizi ambazo zilizopo, kuna taasisi nyingi nyuma zilitokea hafla zimekatika, mchango wako ni upi hasa kuambia wale ambao wameamua kusimamia hizi taasisi?
Kiukweli kwamba kwanza tunashukuru kwa kujitokeza kama mnavyoona katika bango hili kubwa, taasisi nyingi ambazo zimejitokeza, sio tamasha hili tu. Sasa hivi wanapata fursa mbalimbali na wao kuja katika tasnia nashidi, wanasikiza yani watu wanavyowaita na wao wanakuja kuitikia wito. Kama sisi tayari tumeleta nini yetu AQ online ipo hapa, na nafikiria kwamba tuko pamoja, sio hili tu, jengine na jengine inshallah.
Tukushukuru sana.
Shukran sana.
Tunaendelea kukutana na watu mbalimbali hususan munshidin wale ambao visiwani Zanzibar na hata wale kutoka Tanzania bara. Ninaye Abu Khalef, moja katika watu ambao mashuhuri sana visiwani Zanzibar. Nikimwona amependeza moja kwa moja, sijui ni wapi ambapo anapotokea asubuhi hii ya leo, maana namkuta ametokea kwenye usafiri tofauti nilomzoea. Abu Khalef, karibu sana katika hili tamasha, lakini tunataka tufahamu leo umejiandaje, maana kuna matamasha ambayo yaliyopita huko nyuma kidogo na kuona, lakini hili nalo pia nalo leo liko tofauti. Una lipi ambalo la kuzungumza kupitia tamasha hili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika salama katika tamasha hili na mipango ipo vizuri. Tumejipanga, tumejiandaa kwa sababu tunajua nini ambacho tunakifanya.
Leo ikiwa wenzetu hawa wameamua kuwakutanisha watoto mayatima kwa ajili ya kufanya harambee, kuwapatia chochote, una kipi cha kuzungumza hata na wale ambao wenye uwezo?
Sisi Munshiduna tumeungana na Tiffa Makullat katika kupiga harambee kwa ajili ya mayatima ili mayatima nao wapate riski zao na wapate kupendeza, wapate chakula kizuri siku ya sikukuu. Lakini pia tupo hapa kwa ajili ya kutoa burudani zilizokuwa halali, na burudani hizo zitawafanya hata mayatima wenyewe wajihisi kwamba wapo na wenzao, hawapo tena peke yao. Na
Leo kutakuwa kuna nashidi yoyote ambayo itakuwa ni special au ni zile zile ambazo ilizoeleka katika top 10 zile za nashidi kupitia vipindi mbalimbali?
Leo kuna nashidi special kwa ajili ya mayatima na hiyo imeimbwa na manshidina wote mastaa wa hapa Zanzibar, lakini pia kuna nashidi ambazo zile pendwa ambazo zimeombwa basi pia zitapigwa inshallah.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Tunaendelea kuzungumza na munshidini mbalimbali ambao wanabahatika kufika hapa, na mbele yangu nina moja katika watu ambao leo watapata nafasi ya kutoa ladha mbalimbali. Sudi Khafa ndiye ambaye yuko mbele yangu hapa. Tunataka tufahamu kwa upande wa Sudi Khafa leo amejiandaje, hususan katika hii harambee ambayo ya kuchangisha kupatiwa watoto yatima kile ambacho kinachostahiki. Maana hata katika maandiko yetu yanaeleza wale ambao wenye uwezo na hata wale ambao waliojaliwa kutoa chochote. Karibu sana bwana katika hili moja katika tamasha ambalo ndani yake lilikuwa ni harambee.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mtazamaji wa Z Media, nasema kwamba leo ni siku ya mayatima, na mayatima ni maana kuna aya mbalimbali ambazo zimehimiza juu ya kuwakirimu hawa mayatima, lakini vile vile Bwana Mtume auliza asema, aturidu an yalina qalbuka watudrika hajataka irhamil yatim wamsahu ra'sahu yalin qalbika watudrika hajatika. Manake je, unataka kufikia malengo yako na kulainisha moyo wako, basi mkirimu yatima na umpanguse kichwa chake, manake muhurumie yatima. Sasa kwa vile hii ni siku ya mayatima, ni siku muhimu, ni wajibu wetu sisi kuwafariji na kuwaliwaza na kukaa nao pamoja ili na wao wasijisikie wanyonge. Kwa namna hiyo tumeandaa vitu mbalimbali, hususa kuna anashidi inazungumzia mayatima mahususi hiyo ambayo tumeiandaa. Inshallah tutaipresent, inshallah. Kaa karibu kama ipo live hii TV yako, au kama itakuwa ipo live fuatilia inshallah, mwenye kutizama TV hii utaona hili jambo.
Tukiachia na nashidi hiyo ambayo iliwakutanisha munshidini mbalimbali, kwa upande wako kuna nashidi yote ambayo itoka ni surprise?
Alhamdulillah, nimeandaa nashid moja nzuri sana, na hii ni maarufu, nashidi ambayo ni mpya, lakini takriban watu wengi sasa wanaifuatilia. Inaitwa Yadan Biyadin ila aljanna, maana yake mkono kwa mkono hadi peponi.
Tukushukuru sana.
Shukran.